Karibu tena kuri YouTube channel yacu ya Tupo TV. Ku mazina ni yayandi nyene, ni Jafet canke J Black, niyo mazina yanje. Umunsi tukaba dufite umutumigwa nawe si uwundi, huyu hapa msanii wa kubring bring, huyu hapa anaweza kujitambulisha. Utajitambulisha kama Murundi au Mtizi?
Namaanisha nini Mrundi kama mtizi ndugu ya? Eh?
Eleweka basi, waambie kwanza wadau wako kwanza.
Ah, mi ni Mwafrika kutoka East.
Yeah, okay.
Tunajua East kuna Congo, kuna Burundi, kuna Rwanda, Tanzania, Kenya hivyo. Sasa mimi ni mtoto wa East lakini mchanganyiko.
Mchanganyiko eh?
Niko mix.
Mix.
Eh, Mrundi.
Mu Masai, we Masai ni?
Eh? Hapana, Masai, kwa Masai nini? Hapana. Mtoto wa nyumbani.
Poa basi, wewe waambie kwanza we ni nani, umetokezea wapi, uko wapi?
Ah,
Waambie watu wangu huko.
I say kwa majina watu wengi wananifahamu. Watu wengi wananiita HP na ndio jina langu natumia kwenye social media, jina langu la kisanii HP, yeah.
HP. HP. Maana?
HP ni kama ni first name yangu na last name yangu. So ni initial.
Oh. Ah, okay.
Yeah.
Sawa, mmemsikia HP leo ndio tumemwaletea, ndio atatupatia kwanza maneno mawili matatu ndani ya hii studio yetu. Nadhani ndio muda wake wa kwanza wa kuingia ndani ya studio ya Tupo TV, ila leo ndio tutajua mengi sana kupitia kwake. Kwanza yeye ndio atatuambia kila kitu. Si ndio hivyo?
Yeah, we haina shida, chochote chochote unataka tuongelee haina shida.
Haina shida eh? Si ndio hapo. Umeshatuambia kwamba uko mix.
Mimi natokea nyumbani Burundi, lakini sijazaliwa Burundi. Unasikia? Sasa
Sasa ndio mix huo.
Nimemixiwa Congo, nimemixiwa Tanzania, nimemixiwa na Burundi.
Kwa hiyo
Sijazaliwa Burundi.
okay.
Eh,
So lakini baba na mama wote ni Warundi.
wametokea Burundi ndio.
Ah, okay. Sawa. Kwa hiyo we Mrundi.
Ni hivyo lakini ni hivyo hivyo mimi Mrundi.
Kwa hiyo acha basi tutumie kilugha cha nyumbani. Jamaa kumbe ni Murundi wa kwetu, acha tutumie kilugha cha home amakuru yawe nshuti.
Meze neza. Tunaweza tukatumia lugha zote tu.
Umeze neza.
Mimi na mix lugha zote.
Eh, lugha zote.
Eh.
Kwa hiyo basi tusitumie lugha ya nyumbani, ya baba na nyumbani.
Ya nyumbani kivipi si tuna mix, shida iko wapi?
Tuna mix kivipi?
Si nikwambia mimi sijazaliwa Burundi.
Ya, lakini Kiruga unakijua.
Pole pole.
Pole pole, poa.
Mimi naongea afu lugha yote itakuja tuna mix, haina shida.
Tuna mix.
Eh,
Tutakuwa tuna mix tukishindwa na Kiswahili hapo hapo tuna mix ndani kwa ndani, au sio?
ya, ndio.
Fresh basi.
Ni Kirundi wa kivu.
Acha basi tuende. Yeah. Ananiambia ati na Kirundi tu niongee tu, yeye iko fresh.
Mm.
Lero umuntu nsenya yawe kwanza tushaka tuganira ku bijanye na music yawe. Uranyumva Kirundi eh?
Ndakumva.
So tukuma tuganira ku bijanye na your music. Huyu ni msanii mkubwa.
Mm.
Wengi sana wenyewe najua wengi sana mnamjua hapa Marekani. Huyu ndo msanii mkubwa mwenyewe tunajua hapa Syracuse, I mean New York, ndo anatuwakilisha fresh sana kwa mambo ya music. Yeye ndo msanii na tena mwenyewe iko na wa followers wengi sana hapa Marekani. Yeah, ndio hivyo.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Tubarire kwanza urugendo rwa music kwanza, aho wahereye, byagenze gute, duhereze detail kwanza y'urugendo rwawe rwa music.
Nkuko bisanzwe umuziki je nawutanguye kera, ariko nari nkiri nyene bijya by'abaririmbyi byo mu church, nari umuroma mu bakatolika bajya baririmbyi bo mu katolika bajya. Naririmba mu kwaya y'abakatolika. Yeah, niho natanguriye kuririmba, hama ndabandanya shitsi no nararirimbye mu church, ariko sinari sana.
Ah, ntabwo wabitinzemo.
Hama ndatangura kuririmba, naririmba gospel. Indirimbo zanje za mbere uravye nka zibiri zitatu.
Ndibuka indirimbo yawe ya gospel.
Eh, nilikuwa naimba gospel.
Mbe yavuga gute ijya ndirimbo?
Amini usiamini.
Yeah. Yeah, nakumbuka.
Mungu ameniokoa nini? Hiyo. Alafu nikapiga kama mbili tatu hivi za gospel. Nikaona soko
Aliingia.
haitembei, nikasema
Kumbe watu wanafagilia hivi vitu vya dunia eh?
Unajua Actually watu wengi wanapenda siku hizi. Soko limechange ujue. Watu wanapenda nyimbo za kidunia nini, alafu wanapenda hivi, hata watu wanafuatilia nyimbo nyingi za nani, za dini.
Za kidunia, za dini.
Wapo wengi siku hizi. Ndio maana siku hizi
So kwa nini sasa huwezi kurudi kwenye nyimbo za kidunia tena?
sasa za kidini hapana, mimi mimi si unaonaga na mix.
Amini za kidini. Sijawahi kuona tena. Uliimba tu ile tu ya kinani, kuna nyimbo moja hivi yenyewe niliwahi kuona
Kuna nyimbo na huwa na mix napiga mwaka huwezi ukaisha sijapiga nyimbo ya nani.
ya dini.
Eh.
Ah, okay, vizuri sana.
Mm.
I say vizuri, mimi nafurahi sana kusikia hivyo.
Ndio.
Sasa kuanzia huko kwenye mmetokezea, sijui kwa kuwa haukuzaliwa hapa Marekani, si ndio hivyo?
Sijazaliwa Marekani, sijazaliwa
Yeah, sawa. Huko kwenye ulikuwa unaimba ni
Si ndio nimekuambia nilikuwa naimba kanisani.
yeah, sawa, kanisani. Lakini mambo haya, mambo ya nani ya music.
Afu na tulikuwa tunaimba tena music, tulikuwa na kundi zetu za tulikuwa na kundi yetu ilikuwa inaitwaje ile kundi, tunaimba kawaida. Lakini ilikuwa tu kama tunajifurahisha vile. Tulikuwa tujaenda kwenye biashara nini, tulikuwa tujui YouTube hicho kipindi hicho.
Yeah, nakumbuka pale nani Tanzania, kipindi chenyewe tulikuwa Tanzania, kuna wenyewe walikuwa wanaimba pale kwenye sikukuu za wakimbizi.
Ya wakina Misosi, nilikuwemo pia wakina Tom.
Yeah, wakina Msosi, wakina Thomas.
Toma, ndo Toma ule jamaa yuko Burundi siku hizi.
Yeah, Thomas. Yeah. Yeah, pamoja na huyu kama ndo nani? Bella. Yeah, Bella.
Wakina Marcel, unamjua Marcel?
Marcel, yeah. Bella walikuwa pamoja na Marcel.
Ah, okay.
Yeah. So lakini na wewe ulikuwa ndani ya wale wa jamaa.
Ah, sisi tulikuwa na kundi yetu pia na wakina na jamaa anaitwa Bigiri,
Yeah, Bigiri namjua.
Egi, eh,
Yeah, namjua Bigiri. Hata hivi anatoa nyimbo za gospel.
anapigaga.
Yeah, huwa namuona tunachati sana kidogo.
Yeah.
Ah, okay. Vizuri sana.
Mm.
So kwa hiyo kuanzia kule ukaingia ndani ya music mpaka leo ukingali ndani ya music.
Mimi sijakwama bado.
Haujakwama. Mbona wengi sana wameshakwama?
Wameshindwa.
Wameshindwa. Lakini wao hujashindwa.
Wame give up kwa sababu mimi siwezi nika give up.
Yeah.
Inawezekana wamekwama sehemu, maybe wameona hakuna faida, wakaamua
Hakuna faida kuacha. Kwa hiyo wewe lakini faida unaiona.
faida imo
Imo. Na tena kubwa.
kubwa kwangu.
Ah, okay. Mmemsikia HP, mkimsikia kale tan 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 HP ndo huyu. Leo tunakaa naye.
Baba lao.
Unaona mimi ni kama miujiza hivi nikikaa na msanii mkubwa kama wewe.
Miujiza, wewe ushakuwa kwenye nani, kwenye soko la nani la utangazaji, naingiza pesa,
Mihela. Yaani mikwanja.
utanipatia hata 100 leo.
Oh yeah, ukisema hapo kwanza mimi mwenyewe kwanza hapa hapa kwanza ndio nitakushukuru. Kuna kipindi chenye ulinitumia mihela.
Kama utani.
Yeah, jamaa huyu ni msanii mzuri, aliwahi kunisaidia.
Mm.
Akanitumia dola, zilikuwa dola kama ngapi? 5,000. Kama 5,000 hivi. Kama na uko na matatizo mtafute dogo, yuko fresh. Akanitumia 5,000 dola.
Mm.
Sasa nikakuona kipindi kimoja unaingia kwenye singeli. Na tena sometime unaimba hizi nyimbo za nani tu hip hop na hauna hauchagui.
Mm. R&B.
Yeah, hauchagui.
Mm. Unajua siku hizi unaenda na wakati. Naona kama siku hizi ni mapiano. Alafu mapiano imeshika dunia nzima.
Ama piano.
Sasa hii mapiano kwa muda mrefu imekaa kwenye soko siku hizi. Sasa unakutana watu wanaenda na time. Ikifika kipindi cha singeli, kuna kipindi cha singeli nakaa. Watu wanapenda hiyo, yani hivyo. Sasa mimi unaenda na wakati. Piga mapiano, singeli, R&B, unachanganya tu, haina shida.
Okay. So umeshajaribu amapiano?
Mapiano nina mapiano ya.
Umeshaitoa?
Yeah.
Hey, ngapi?
Mapiano moja na nina ingine mpya inakuja.
Ah, okay.
Mm.
So kwa hiyo kuna nyingine nyimbo hivi yenyewe nimeona couple weeks inaitwaje?
Yeah, this love.
This Love. This Love.
Yeah, this love.
Huu upendo. Ah, okay.
Rukundo.
Uru rukundo. Mmemsikia huyu ana kingine kitu huko kwenye nani YouTube channel ya kwake, mnaweza kwenda kuifuatilia kwanza.
Yeah.
Lakini leo leo atatupatia kapela kusudi watu wakimbilie kule wakaiangalie fresh, wameshasikia kihonjo cha kwanza.
Nimeipiga. Mm. Mm.
So ile nyimbo ulikuwa unamaanisha nini?
This Love
Actually, ile ni idea ya ule dada.
Ya ule.
Ameniambia HP ameniomba collab. Anaitwa Maya. Akaniambia HP tunaweza tukatengeneza ngoma ya maumivu kama nimemwacha mwanaume hivi ameumia, nimeumia afu nikamwambia
Au kumuuliza kama ni true story au
ni true story yake. Kuna jamaa alikuwa amezingua.
Akakitupa hicho kijama.
Akasema HP tufanye hivi. Na tukakaa tukawaza tufanye nini, nikamwambia tufanye kitu cha kujibiana.
Oh, okay. Ndio maana sasa
Sasa wewe uimbe na maumivu yako na mimi
uimbe na
nikakaa hapo nikaandika ngoma fresh, nikatafuta producer kagonga beat, tukaingia studio na demu, nyimbo ikatoka tena nzuri sana, kali kompa kali,
Ya, na mimi nimeipenda. Kwa hiyo watu wameipokea.
wamepokea vizuri, iko naenda sana nyimbo, iko nakimbia kabisa.
Iko fresh. Si imeshafikisha siku 5 hivi, eh?
Ya siku 7 hivi, siku 7 siku 8.
Siku 7. Lakini mmeshaona kwamba hakuna nani, hakuna tatizo yoyote.
Ah, hakuna tatizo, nyimbo inaenda,
Inateremka.
inapanda inapanda.
Inapanda. Ah, okay. Sawa, mwavyumvise ururirimbo rwiwe aheruka gusohora, mwaramufashije ibintu byinshi, mwarakurikiranye indirimbo yiwe. N'ubu rero tena bajye mutarayiraba, genda mwandike ni Paterne HP.
Paterne HP featuring Maya.
Yeah. So muyirabe. So wotuhereza akapela gatonya gusa.
Iriya ndirimbo kubera twayikoze turi babiri.
Atari iwawe. No, uraduhereza hajya hiwawe gusa jya wewe waririmba.
Umva nyene ukuntu itangura indirimbo aho ufite wari kuyiplayinga basi. Kuplayinga kuri suna nani suna muziki suna.
No, si tunatafuta sauti yako. Ndio maana yake ya acapella.
Kwani sauti ya jamaa alimbaga.
Yeah. Kwa kuwa ile tukipray kwenye nani, kwenye TV. Sio wewe.
Sio mimi ni nani?
Kwa kuwa pale wanakuwa wamesha mix. Si ndio hivyo?
Ile inaitwa This Love nimekuambia, maana demo aliimbaga yeye. Oh baby, ushaniumiza sana. Yani kurudi umechelewa, kisingizio hapana. Na mimi ndo nimemjibu, mpenzi unanionea bwana, yani mikazi nanitinga na ninachoka sana. Kapiga sipendi, kwa sasa ni bora lawama. Mambo kama hayo, nyimbo inaenda.
Mambo kama hayo. Nyimbo ikapanda.
Kali sana. Kali sana.
Ah, okay. Yeah, kwa hiyo wazee mwende kule kwenye Paterne HP mumfuatilie kwanza vipindi vyake, na sisi hapa kwetu mwe mnatufuatilia hivi hivi mnavyofanya kwetu na kwake jamaa, muende hivyo hivyo, mumfanyizie hivyo hivyo, upendo uendelee, si ndio hivyo HP?
Ndio. Kabisa kabisa. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hivi tumeshaingia ndani ya mwaka mpya, si ndio hivyo?
Ndio.
Umeshapanga nini na nini kwa huu mwaka mpya?
Mwaka mpya nina show Burundi.
Una show Burundi
Yeah, niko nashuka huyu mwezi wa 3, miezi miwili naenda.
mwezi wa 3 ndio uko na show pale Burundi.
Inaweza na show maybe itakuwa mwezi kama mwezi wa 4 show, lakini naingia watatu.
Wa 3
Nitamaliza kama mwezi hivi, naingia watatu tarehe za kati mwisho huko.
mwishoni. Ah, okay. Kwa hiyo ukumbi utakuwa wapi?
Ah, tushapanga ni Bujumbura pale.
Pale pale Bujumbura.
Semi Hope.
Wapi?
Semi Hope Hotel.
Yeah, sisi hatupajui Burundi, unajua?
Wanajua.
Wenyewe wa Burundi wenyewe. Nyewe watu wa Burundi ndio mnapajua.
Wanajua. Alafu
Sisi ni watoto wa mix. So amkusikia?
nawapelekea wasanii wawili wa Tanzania.
Mwenyewe atatoka Tanzania. Wenyewe mtakutania kule kule.
Nitawachukua Tanzania tunaenda.
Utashukia ndege Burundi, Tanzania.
Yeah, nawachukua tunashu. Yeah.
Ah, okay. Wakina nani sasa?
Ah, watawaona.
Ah, si ungewapatia tu.
Sio lazima sasa hivi.
Yes, ungewapatia tu watu kusudi wawe na nani ile.
Sasa hiyo ni watajua. Watajua sasa, tutawaweka kwenye flyer, watawaona.
It's the same. Ryan pamoja na hapa ndani ya studio
Hii ni secret yangu mimi mwenyewe.
ni
Wasanii watawaona, wakali.
wakali. Wenyewe wanajitambua.
Wasanii wakubwa.
Wakali. Sio kama wale wengine, kama
Kama wakina nani?
wakina nani huyu ndo nani? Amorapa. Utampitua Amorapa.
Ale jamaa hata mimi hatuongeagi.
Amorapa.
Hatuongeagi naye.
Ah, okay. Nilikuwa nadhani eti ni Amorapa.
Kwa hiyo mnasikia watu wenyewe wako pale Burundi, pale Bwiza, wapi huko, kama ni Kamenge, nyinyi nyote mnakaribishwa kwenye show ya Pate pamoja na Harmorapa.
Hapana.
Sio Harmorapa, ameweka siri, hiyo ni siri yake.
Yeah.
Sio yeye Harmorapa, ni wengine wenyewe wako kwenye nani siri. Kwa hiyo mtakaa kule, hiyo show itakuwa ni siku moja tu, siku mbili,
Siku mbili. Ijumaa na Jumamosi.
Ijumaa na Jumamosi. Ah, okay. Kwa hiyo hiyo show itakuwa ni
Ijumaa itakuwa ya VIP tu. Alafu Jumamosi itakuwa ya watu wengine.
Ah, okay. Vizuri sana.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo hiyo show itakuwa show show.
Sure.
Show show. Ah, okay.
Kiingilio tutawaambia pale.
Bro, kama umeshatangaza nani show,
Hatujapanga kiingilio vizuri.
kama umeshapanga show, ni must uweke na kiingilio.
Maana kuna show ya VIP ya Ijumaa, VIP tu. Na ingine show ya watu wote itakuwa Jumamosi.
Jumamosi.
Sasa kiingilio ndo hatujapanga, lakini tutapanga.
Ah, lakini
Maana naangalia budget yangu imekuwaje.
ah, okay.
Alafu sitaki kuwanyonya sana. Hapana.
Lakini kwa Burundi si utawafanyizia nani ya kwa kuwa wewe ni Mmarekani unatokezea sehemu kwenye mihela. Eh?
Kwa hiyo.
Kwa hiyo si utawapatia kwa 5,000 tu watu wa nani VIP. VIP unampatia kwa 5,000 kusudi watu wa Burundi na wenyewe waburudike.
Hiyo ni management yangu itapanga.
Ah, okay. Management ndio itapanga, sio wewe.
Ndio. Sio.
Ah, okay. Alafu tena kitu chenye nimesahau, tumeongea sana lakini sijakusifia jinsi unavaa.
Asante ndugu yangu.
Yeah, unavaaga vizuri sana. Huyu ndio msanii wa kwanza mimi najua hapa Marekani mwenyewe anajua kuvaa. Kwani ni nani huwa anakuvalisha? Una company?
Kama kuna jamaa mmoja Mkongomani.
Ndio yeye anakuvalisha,
Lakini hizi sio yeye.
sio yeye?
Hii ni Fashion Nova. Kila kitu Fashion Nova, Fashion Nova, Fashion Nova, Fashion Nova.
Ah, na kiatu.
Na kiatu.
Ah, okay. Na kiatu ni company moja.
Company moja.
Ah, okay. Vizuri sana kabisa.
Haoni kama ni moja.
Eh,
Zote ni Fashion Nova zote.
company moja hiyo. Ah, okay. Ya vizuri sana kabisa. Ah, hapa si tunakukubali sana. Wewe tunakukubali kwa mambo ya kuvaa.
Yeah, baba la.
HP baba lao. Yeah. Kwa hiyo sasa hicho kipindi amini hiyo nani itakuwa
Mmeshaanza?
yeah.
Jamaa muoni sana.
Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo sasa hicho kinani huo hicho kinani ndio ndio nini?
Yeah.
Ile nani huo ukumbi utawa nani umesha uanza kuutangaza kule Burundi.
Nishaongea naye ya. Ni Hope Samuel Hotel.
Na
So unamfahamu jamaa Samuel?
semi. Oh. Oh, yeah.
President wa yeah.
Huyu president wa nani wa diaspora.
Yeah.
Pale pale sini Nyabugete.
Hotel yake. Yeah, ndo hapo hapo.
Nyabugete.
Nasikia ya.
Ah, okay.
Sipafahamu pia ila amepanga hiyo.
Oh, kwa hiyo mtafanyizia kule.
Yeah.
Ndo patakuwa nani hiyo show show.
Yeah, Friday VIP na Saturday kawaida ya watu wote.
Uh-huh. Kwa hiyo utarajii tena ukifika huko Afrika utarajii kutoa nani kitu kipya.
Lazima nitafanya collab kama tatu hivi.
Lazima. Na nani na nani?
Sijapanga na wasanii wowote, lakini najua tutafanya kama tatu, nitachagua.
Na Harmorapa tena.
Harmorapa mimi simjui.
Ah, okay. Sawa, vizuri sana kabisa. Sisi tunashukuru sana kabisa kukuona ndani ya mjengo nini.
Ndio. Ndio.
Yeah. Kwa kuwa hiyo nyimbo ya kwa ile nyimbo yenyewe umetoa hiyo yenyewe This Love, right? Alafu kuna zingine nyimbo nyingi sana zenye umeshatoa.
Niko na nyimbo nyingi sana.
Yeah, nyimbo nyingi. So ile kuna nyingine hivi yenye umeshawahi kutoa, sikumbuki jina. Sasa maana nini sasa kwa kucompose nyimbo unayatoa wapi ma idea?
Ideas unajua kama uko msanii, unakaa tu unaandika nyimbo.
Ukiwa wapi?
Mi naweza nikawa usingizini, unasikia? Naamka tu usiku, nasikia idea fulani hivi, naandika. Ama nikiwa na stress, Kitu kinaniuma sana, demu amenizingua nini, unasikia? Unakutana vile idea zinakuja
Unaandika. Ah, okay.
Yale maumivu.
Ya maumivu ya demu. Bado tu watu wako na maumivu ya mapenzi.
Kwani mapenzi yanaishaga maumivu? Watu wanagombana kila siku.
Yeah. Miaka hii, miaka hii.
Wao hakuna demu anaweza kukuzingua.
Hakuna. Yeah.
Ona.
Labda sio mimi. Labda mtu mwingine.
Mimi bado nazinguliwa na mademu.
Na mademu wanakuchukulia muda? Hamna. Mimi hakuna demu mwenyewe anaweza kunichukulia muda.
Maana mi nikipenda napenda.
Wewe ukipenda unapenda.
Napendaga sana.
Okay, sisi hatuna upendo. Hatuna hizo.
Una nini?
Sisi tuna
Una upendo.
sina. Sisi tuna hela. Sisi tuna hela.
Kwani kwenye mapenzi, ukiwa kwenye mapenzi unakuwa hauna hela?
Yeah.
Eh?
Yeah. Yaani ukipendwa, I mean ukipendwa kama unapendwa, jua kwamba uko mwanaume.
Eh. Mm. Mm.
Lakini ukipenda, kupenda ni mwanamke ndo anakutakiwa kukupenda.
Eh. Mwanaume hapendi. Anafanya nini?
Anapendwa.
Ah, hapana.
Yeah.
Si ndo tunaanza ku approach.
Ndio hivyo.
Eh.
Sawa basi, acha basi tuendelee na kipindi chetu. Tumeshasikia kwamba uko naingia Burundi, umeshatangaza kwamba uko na nani huko, kuna ukumbi mkubwa sana wenyewe.
Mm. Ndo nawaambia sasa hivi, nilikuwa sijatangaza.
Au ulikuwa bado hujatangaza?
Ndio.
Ya, kwa hiyo sasa hivi wanajua. Na tena sehemu wameshaijua location.
Kwa sasa nawaambia sasa hivi. Hiyo ilikuwa tu kwenye timu yetu, mimi na management yangu ndo tunapanga.
Kwa hiyo
Lakini nilikuwa sijaruhusiwa kutangaza sasa hivi.
Kwa hiyo sasa kwa kuwa umeshatangaza, management inajua kama umeshatangaza.
Maana nilikuwa nataka ni hapa watanilaumu.
Watakulaumu.
Mm.
Umeshatoboa siri ya kikao.
Kwa sana ninaongea siri hapa, si walikuwa hawataki niseme sasa hivi. Tulikuwa tumepanga mwezi wa pili ndo tu. Ila ina shida sasa tuko sawa, tuko sawa.
Kwa hiyo tukate tusivipeperushe. Management hawatakupiga.
Hapa.
Hawatakutoa ndani ya nani?
Hapa.
Ya lebo.
Wameneja ni wengi, mmoja akitoka unaweza ukaingiza mwingine.
Ya, na mimi niko manage, naweza nikawa management yako.
Ya, haina shida.
Ya, sawa. Kwa hiyo hiyo nani sasa, hicho kinani sasa kitakuwa umeshatuambia kwamba itachukua 2 days.
Mm. Yeah.
2 days, right?
Yeah, Friday ni VIP. VIP tu hatutaki kuwavuruga. Afu Jumamosi ndio itakuwa ya watu wote.
Ya watu wote.
Mwenye nayo.
Ana pesa. Ah, okay.
Hata ule wa chini itakuwa bei ndogo sana.
Kama ngapi lakini ukifikiria?
Ndogo sana za Burundi tu.
Kama ngapi?
Sasa mpaka ule mtu wa mwisho ambaye ana hata shilingi ngapi.
Ya hela ndogo sana ya Burundi ni shilingi 100.
Na wewe tunaweza tukampokea, depend, lakini hatuwezi tukaanzia kwenye 100, tutapanda kidogo.
Mtapanda. Ah, okay. Kwa hiyo tuwaambie watu wote siku Jumamosi wakifika pale kwa hizo tarehe, lakini hauja wakumbushe tarehe kwanza.
Nimesema mwezi wa 4, ndio maana nimekuambia ni mwezi wa 4, lakini hatuja
Tumeshasema mwezi wa 3.
mwezi wa 3 ndio nitafika huko, lakini show itakuwa mwezi wa 4.
Ah, okay. Ah, kwa hiyo huo mkimuona Paterne akishafika, wewe subiria siku Jumamosi ndio peperuke pale, kwa kuwa ndio itakuwa siku yenye iko cheap.
Ya tutatangaza tarehe.
Okay. Ya, mkisha msikia akitangaza, mwe mnamfuatilia kwenye YouTube channel ya kwake, nadhani atapeperusha kila kitu. Au atarudi hapa kwenye studio zetu.
Yeah. Social media zote tunaweka.
Ya, au utarudi hapa kwetu kwanza utangaze kupitia hapa kwetu.
Ya, nikipata muda fresh.
Sio mbali kutoka pale kwenu na hapa.
Sio mbaya.
Si ni dakika tu.
Alisali moja hivi na nusu.
Ni saa moja, eh? Ya, sawa kabisa. So, umeshatuambia mambo mengine yenye unaandaa huu mwaka sasa.
Mwaka huu yani nawapa mangoma mengi.
Mangoma mengi.
Ndio.
Ah, okay.
Na vitu vingine tu vitakuja, unajua mwaka ni mrefu.
Mwaka ni mrefu.
Yeah.
Ah,
Na vingine vitakuja tu pole pole.
okay. Yeah. Sasa hari igihe kimwe twigeze kumva bavuga yuko uri Umutanzania. None wari Umutanzania cyane?
Na bijya bintu byarabacanze kubera je nari mfise aba manager babiri.
Ukinyishura mu Kirundi.
Umwe yari mu Burundi, undi abandi bari muri Tanzania. Sasa wo mu Burundi aratangaza kuri Isaac TV.
Isaac yari management.
No, niwe yamukoresheje ikiganiro manager wanjye, umukobwa yitwa Christelle. Christa.
Waribagiwe manager?
Urumva?
Urumva bakorana ikiganiro amubwira ati umusani wanje ari muri Amerika HP uku nuku ni Murundi uku.
Mu buhungiro.
Sasa hiyo hiyo siku Tanzania wakafanya interview, manager wangu akasema msanii wetu uko wapi? Marekani, nani Mtanzania. So ikagongana, ndo akaanza mabishano. So unajua mashabiki sasa comment unasikia unasikia mimi
Na tena wakataja hata kabila yako kama uko Mnyamwezi. Wakasema eti Mnyamwezi.
ndo amesema,
Walisema eti uko Mnyamwezi.
ndo amesemaga hapana.
Walisema uko Mnyamwezi.
Okay, yeah, maybe. Unasikia sasa? So ndo ikagongana. Sasa mimi sikuongea chochote. Mashabiki sasa ndo wakaanza matusi. Ah, tunamfahamu nini na nini, wengine hivyo unaona wanagongana. Lakini mimi nilikuwa sijaongea kitu chochote. Ndio mimi nikawaachia hivyo hivyo. Wenyewe wabishane, mimi sikusema chochote.
Sasa ulipovisikia hivyo, wewe uliona nini?
Ah, mimi naona fresh maana Tanzania nimeishi, Burundi sijaishi.
Burundi hujawahi kufika?
Sijawahi.
Haujawahi kuishi Burundi?
Hapana.
Na tena unaongea Kirundi?
Na nimekwambia sasa. Vile wazazi wako wanaongea kilugha lazima utajifunza lugha ya nyumbani.
Lugha ya nyumbani.
Yeah, lakini Burundi mimi bado.
Bado.
Yeah.
Kwa hiyo wewe tunakuweka ndani ya nani ya kategori ya
Sasa nikiwaambia niko mix Burundi Tanzania ndio hivyo, kwa sababu sijawahi kuingia hivyo.
wewe Mnyamwezi kama mimi. Sisi sote hapa, sisi sote tuko Wanyamwezi tu.
Ndio maana sasa watu wakuwe wanaelewa, wasikuwe wana oh, tunamfahamu. Ah ah. Historia yangu hawaifahamu.
Okay. Vipi kuhusu yule mwingine mwenyewe alikuwa anacheza ndani ya nani ya Papa Safari? Na yeye walisema kwamba alikuwa ni management yako.
Nani?
Alikuwa na
Aliwahi kusema yeye ni nani huyo kwanza? Uko nasema ule
yule dada Kimnene kwenye Papa Sava hivi, sijui kama na Kimunene.
kama umjui sasa jina, mimi hapo mimi sijui.
Wewe una ma management mangapi?
Wewe kama umjui jina huyo mtu mimi sijui. Sasa wewe unasema hivyo mimi simfahamu.
Anaitwa nani? Unamjua?
Ah, niambie ndo nimkumbuke. Wewe si ndo wewe ndo unamjua.
Kama ndo Maria.
Jamaa kweli. Kama umfahamu tunaendelea na interview.
Kumbe au wafahamu hao.
Haujaniambia nani? Sasa uko nasema tu mimi sikuelewa.
Yeah.
Wewe kama unamfahamu wewe niambie, mimi sijakuelewa na
Ah, okay, acha basi tumnani tumtoe huo.
ndio.
Yeah. So kwa hiyo tunaendelea tu na mambo ya music ya kwako, kitu cha kwako.
Okay.
Sasa kuanzia kwenye umeshaanza kwenye nani, haujatuambia chenye umeshafanikiwa ndani ya music.
Nishafanikiwa sana. Mimi chenye nishafanikiwa mara nyingi hapa Marekani nafanyaga show. Wakiniita wale wa jamaa lazima wanipatie kitu.
Upige.
Kuna wamama wananiambia tuna show yetu ya wakina mama ama birthday hivi, niandikie nyimbo, mimi naandika, lazima nilipwe.
Ushike.
Kuna harusi, ukiniona kwenye harusi na mimi lazima wanilipe. Siwezi kuandika nyimbo bila chochote. Kikubwa chenye nashukuru Mungu, YouTube inanilipa.
YouTube imeshaanza kukulipa.
Imeshaanza kunilipa. So mimi naingiza pesa kidogo kidogo kila mwezi kulipa na YouTube. Ndio.
Ah, okay. Kama YouTube imeshaanza kukulipa uko fresh sana.
Yeah. Sio pesa nyingi kivile lakini bado inalipa kidogo.
Unalipwa tu.
Sasa vile naendelea nitaendelea kupata.
Yeah, na tena inasaidia. Ah, okay.
Ndio.
Vizuri. Kwa hiyo mambo ya kuna nini changamoto nyingine hakuna.
Changamoto zipo. Kama huu mwaka sikutoa nyimbo nyingi kwa sababu nilikuwa busy na mambo mengine, si unajua. Hivi tunaishi Marekani, sio kazi tu ya music, kuna kazi nyingi tu lazima tufanye, nini, ukimbia na maisha. So kuna kipindi nabanwa. Sasa sikufurahia, nilikuwa busy sana, sikutoa nyimbo nyingi, lakini mwaka huu ndo najipanga nitoe hata nyimbo.
Ah, okay. Oh. Ah, okay.
Bora kindi kiwazo tu.
Ah, okay. So umeshasema kwamba huu mwaka kwamba umeshakwama, mambo mengine hayakwenda vizuri, si ndio hivyo?
Ndio.
So lakini huu mwaka unaona kwamba vitu vitaenda fresh.
Ya mambo yatakuwa fresh mwaka huu kwa sababu vitu vingi ambavyo nilikuwa nahitaji nimesha vitimiza mwaka huu.
Umeshavirekebisha.
Ya, nimefanya huko.
Ah, okay. Vizuri sana. Kwa hiyo tutegemee kwamba ni kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi ni ngoma, kila mwezi ngoma.
Ngoma back to back. Back to back.
Ah, okay.
Ndio.
Sawa.
Ya, na manager wako wengi sana watakuwa wanatuambia kila kitu sisi.
Yeah, wanafanyaga kazi nzuri, yeah.
Vizuri sana. Kwa hiyo hakuna ingine changamoto yenye umeshapata?
Kwa sasa hivi hakuna changamoto, labda huko mbele hatujui. Unajua kila kitu ni mpango ya Mungu.
Amjue. Ya, mashallah.
Yeah.
Ya, ndio hivyo. Kwa hiyo mambo mengine kila kitu kiko fresh.
Vizuri sana.
Okay. HP, umeshatuambia nyimbo yako ile ya This Life, This Love.
This love, yeah.
So This Love na tena sio ya kwako.
Ni ya kwangu, lakini
Lakini umeshatuambia kwamba ni ya yule dada mwenye idea.
ameniomba. Ameleta idea akaniambia ana maumivu yake, niandike ngoma tufanye. Akaniomba naweza nika lakini nyimbo iko kwenye YouTube channel yangu.
Na tena sio idea, sio ya kwako.
Umenielewa vizuri, lakini nimesema hivi, yeye ameniomba.
Oh.
Ameniambia mtu anaweza kuja na idea, lakini mwandishi ni nani? Mwandishi ni mimi.
Oh, mwandishi ni wewe.
Ile nyimbo alafu mimi ndo nimegharamia kila kitu kwenye ile nyimbo.
Ah, okay.
Lazima ile pesa ambayo nimetumia irudi kwangu. Kwenye nani, ndio maana nyimbo yangu, nyimbo tumeweka kwenye YouTube channel yangu.
Ah, okay.
Ndio.
Vizuri sana. Hapo kabisa, hapo mambo nasikia viko fresh, kila kitu kiko bomba.
Ndio.
Bombo clat. Kwa hiyo watu tu waendelee kumfuatilia huyu jamaa, muendelee kumfuatilia. Huyu ni msanii mkubwa sana hapa New York. Ndo msanii mkubwa mwenyewe tunajua kwamba yeye ndo msanii mkubwa. Yeye ndo anawakilisha sana hapa Marekani kwanza. Hari abantu bamaze kubikubara yuko ari wowe msanii mkubwa hano muri Amerika.
Abasanii kubwiwanje je ndemera yuko ari jewe ndi hejuru. Abasanii ni benshi maze kumva Abarundi, turatuhurira no mu masho.
Ariko wowe ukumva ukwandika ko ariko kuri hejuru. Ukuntu wandika indirimbo.
Ari jewe kuno na jewe nta n'umwe asumvye.
Nta n'umwe.
Kila muntu ariyemera ku ruhande rwiwe, ariko mu basanii bo muri Amerika je ndakubita.
Rwiwe. Uri hejuru. Yeah, kubabundura.
Nyumba hari uwundi avuga ati ansumba, azoze ku kiganiro cawe, hanyuma baduhe tuje kuri stage twese turi babiri.
Bose. Muri babiri.
Dukore show.
Sho sho.
Turabe umuntu azokubita uwundi.
Ya, mmemsikia hata kama tumeviongea kwa kilugha cha nyumbani. Yeye anasema kwamba eti kama kuna mwingine msanii mkubwa hapa Marekani nzima ajitokeze. Yeye yuko kamili gado, yeye ndo number 1 Marekani nzima kwa kila kitu.
Kwa kila kitu.
Kwa hiyo nyinyi kama uko msanii, kama hapa Syracuse tunao wasanii wengi sana, mfike hapa kwanza mpige nani challenge na huyu jamaa. Yeye ndo anajiweka mbele, kipao mbele kwamba yeye ndo msanii mkubwa Marekani nzima.
Kwa nini sio uongo?
Sio uongo. HP.
Mimi na style zangu si unaziona bwana, mimi nagonga ngoma kali. Mimi leo tu ndo sikuja na watu wangu, nini timu yangu.
Ya, siku moja tunahitaji kwanza ulete na nani timu yako yote kwanza.
Unajua nitakuja na timu yangu yote, na timu yangu yote nina watu wengi, nina ma manager, nina ma producer, nina ma director, nina ma bodyguards.
Ya.
Unasikia? Timu kali imejaa.
Bodyguard. Mbona sasa kwa leo mbona ukukuja na mabodyguard? Nimeona mmoja tu.
Leo lakini leo nilikuja private, sitaki mambo yangu.
Mimi naona mmoja tu, bodyguard mmoja tu.
Kuna vitu vingine unataka lakini kukitokea shida nagusa simu tu.
Hajajulikana. Mimi naona tu mmoja tu, bodyguard mmoja huyu. Sasa wengine wamebaki wapi? Uko na wangapi?
Niko na wawili watatu.
Watatu. Mabodyguard watatu.
Na mara nyingi natembea na wawili.
Wawili.
Lakini mwingine anakuwa iko kwenye call, najua anytime, yeah.
Anytime. Ewe Patricia.
Kwani usinanionaga? Ukiona kwenye watu wengi lazima utaona.
Yeah, mi huwa nakuona tukienda kwenye harusi, tukienda wapi kwenye msiba, wewe uko kamili gado tu. Si tuko tunalia kwenye msiba, wewe uko fresh tu na mabodyguard.
Na mimi pale naliaga pale.
Au unawaambia mabodyguard wako alie?
Sina ukiwa umevaa nani?
Au unawaambia wale mabodyguard au unalipa hela wa jamaa wakulilie kwenye
Wanililia kivipi? Mi wale wote nawalipa. Sasa kwani kuna mtu anatumikia bure hapa Marekani ndugu yangu?
sasa kama pale kwenye tunaenda kwenye msiba, tukienda kwenye msiba Si unawalipa watu kusudi wewe usilie.
Wewe utatumikia.
Ile sehemu ya kwako ya kulia unawaambia wewe lia nitakupa hela kusudi waone kwamba na mimi nimehuzunika.
Hiyo sasa ni ujinga.
Mbona wanaifanyaga Tanzania?
Kila mtu ana maumivu yake. Kwanza mimi niko emotional sana.
Tanzania wanaifanyaga. Unaliaga.
Naliaga sana.
Oh. Yeah, vizuri sana kabisa. Yeah, sawa tumeshaongea mengi sana na kwenye mambo ya music ya kwako, kwenye umeanzia mambo ya music, tumesikia kwamba umeanzia depuis huko huko kwenye tulikuwa huko Tanzania, tulishaongea mengi sana. Kwa hiyo kuna swali lenyewe nataka nikuulize, kuna chochote chenye nimesahau kukuuliza lakini ulikuwa unataka kipeperuke hapa kwenye Tupo TV?
Naona kama maswali yote umeyauliza, ila tu naomba mashabiki zangu wao wananisapoti sana mwaka huu. Kwa sababu mwaka jana sikutoa ngoma, wameniuliza kwa nini hujatoa ngoma nyingi nini. Nishawaambia kwa sababu ni nini. Kwa hiyo mwaka huu wawe tayari, afu kila kitu kitakuwa fresh.
Kila kitu kitakuwa fresh. Ah, okay. Tuamini kwamba huu mwaka kila kitu kitaenda fresh.
Vizuri, si maana nimeanza na mwaka.
Kwa kuwa umeanza na mwaka.
Ngoma mpya na mwaka mpya nini.
Ah, okay. Kwa hiyo mambo mengine hakuna tatizo.
Hakuna tatizo.
Ndio maana unataka uruka hata Burundi kufanya mashosho.
Nitarudi na hata nianze kutembea sasa.
Ah, okay. Alafu nani hautafanya show nani? Rwanda.
Rwanda hapana, ila nitafika tu, unajua tena.
Kwa nini?
Nitafika sehemu nyingi, sio lazima niseme hapa. Hapo tu nimewaambia watu hivyo, lakini nikiingia huko nitaenda sehemu tofauti. Kuna sehemu zingine ni private na kuna watu wangu tutakutana nao nini hivyo.
Ah, ni private. Mtachili huko.
Yeah.
Ah, okay. Vizuri sana. Mmemsikia jamaa huyu. Huu mwaka ndio mwaka wake yani. Pale kwenye mnasikia mwaka wa mibaraka, huu ndio mwaka wa mibaraka jamaa. Mwezi huu mwaka ndo
Mniombee sana, mniombee sana.
ya mwaka wa mibaraka jamaa atapeperuka Burundi, apeperuke Rwanda, apeperuke Tanzania. Hapo pote ataendelea kupandisha bendera ya watu wenyewe wa Kimarekani. Wasanii wa Kimarekani atawakilisha huko huyu jamaa. Hata tuferisha. Si ndio hivyo?
Sijawahi kufeli.
Haujawahi kufeli. Ah, okay. Na sisi hiyo ndio dua yetu.
Amina.
Amen. Yeah. Ndio hivyo. Kwa hiyo kwa kuwa unasema kwamba huna kingine kitu cha kuongea, tunataka tunani tukafunge sasa kipindi chetu, si ndio hivyo?
Nashukuru sana.
Uko serious? Hakuna chochote?
Mimi sina chochote cha kuongezea kwa leo. Labda siku nyingine ifuatayo.
Ah, okay. Sawa basi. Asante sana kwa kufuatilia vipindi vyetu vya Tupo TV. Endelea kufuatilia na tena mfuatilie na huyu jamaa kwenye PATERNE HP kwenye YouTube channel ya kwake. Na sisi hapa hapa muendelee kusubscribe na tena mtu comment. Ewa mtakuwa ni fresh sana. Na tena muwe mna share kwa watu wengine. Itakuwa fresh sana kuzidi mengine mambo yote. Itakuwa mambo pwa. Ciao.